Kwa hivyo usiku wa leo sina mambo mengi. Huenda ukawa ni usiku tofauti sana na vile umezoea mkesha ama ibada tofauti, kwa sababu nimekuja tu hapa kupambana, nimekuja hapa kwenye vita. Kwa hivyo tutapambana. Naomba jambo moja tu. Unapotoka hapa usiku wa leo, after tonight, anybody mwenye amekuona kama mtu wa kawaida aone ukiwa umebadilika kabisa. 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 Watu wana mazoea ya kwenda mbele za Mungu na kutoka hivyo. Lakini naposoma maandiko hakuna mtu alienda mbele za Mungu na akatoka hivyo tu. Like there is an encounter with God, then maisha yako yanabadilika. Mimi naomba mtu mmoja tu hapa, maisha yako. Kuna hali halisi ya mtu na kuna hali ambayo ni feki. Hali halisi ya mtu ni mtu ambaye ni wa rohoni na kuna mtu ambaye tunaona. Mtu wa rohoni ndiye ana nguvu. Tunapofanya mtu wa rohoni awe maskini, awe mgonjwa, awe kitu hakuna, automatically mtu halisi hata kama atakaa muda mrefu atakuja kuwa hivyo hivyo. Tunapo empower mtu wa rohoni awe na nguvu, wewe mtu ambaye unaonekana physical, because the spiritual is always powerful than the physical. Kuna hali halisi ya mtu ambaye ni wa rohoni na kuna mtu ambaye ni wa mwilini. Nataka unisikize kabisa. Adui mchawi anapodili na maisha yako, hadili na physical, anadili na the spiritual part of it. Nataka tena mtu mmoja aje tena hapa. Njoo, njoo tu tena. Hebu tumwangalie huyu mtumishi wa Mungu. Simama pale juu. Wote mnamuona? Leo sina haraka na neno na kusaidia nipigane, nimekuja kupigana vita, nimekuja kutoa watu kwa shimo ambayo walishindwa kutoka. Leo hata kama walikuingiza shimo gani ukashindwa kutoka, nitaingia, nitakutoa. Hebu tumwangalie huyu mtumishi wa Mungu hapa. Nataka utuonyeshe kichwa chako. Gusa kichwa chako. Watoto wa Mungu, hicho ni kichwa cha nani? Cha Brian, anaitwa Brian. Haya, wacha niuze. Kumuro kwa nani niko? Okay. Hebu tuonyeshe mikono yako, miguu yako, tumbo yako, mgongo wako. Sasa sisi wote tumeona ya kwamba Brian ako na kichwa. Right? Ako na mikono, ako na miguu. Sasa naposema huu ni mwili wa Brian, nimekosea? Brian yako wapi basi? Kama hii ni mikono ya Brian, hii ni chest ya Brian, hii ni mapua ya Brian. Brian huyu ako wapi? Wapi? Hapa. Hii ni kifua. Hapa. Hiyo ni sieni. Forehead. Sasa basi Brian yuko wapi? Sasa yule Brian ambaye unatafuta sasa hivi unafikiria huyu Brian yuko wapi? Huyo ndiyo Brian. Hali halisi ya Brian sasa. Mtu akitaka kuharibu maisha ya Brian, haguzi huu mwili unaona huu. Anaguza huyo Brian ambaye tunamtafuta hatumuoni hapa. Akiguza mkono, ameguza tu mkono wa Brian. Akiguza mguu, ni mguu wa Brian. Lakini kuna Brian ambaye hatuone hapa. Huyo ndiye Brian powerful. Huyo Brian ambaye hatuoni, huyo ndiye. Ndio maana Brian akifa leo tunasema ametuacha. Sawa? Lakini wakati huo tunasema ametuacha, mwili wake bado uko wapi? Na tunasema sasa unalia mpaka unagonga gonga mwili wako, unasema mbona umetuacha? Kama kweli huu mwili ndio Brian akifa, mbona ugonga gonge mwili ukimwambia mbona umeniacha? Inamaanisha kuna kitu kinapoondoka hapa, mwili huu unabaki kuwa kama mkebe na tunaita ni maiti. Brian akiondoka hapa leo, akitengana na huu mwili wake aondoke, hatumuiti Brian, tunasema ni mwili wa Brian. Keti chini. Sasa kuna mtu ambaye hatumuoni kabisa. Sasa toa Brian, jiweke wewe. Hebu anza kujiangalia. No, hii ni mikono yangu. Na mimi basi ninakuanga niko wapi? Sasa huyo Eda ambaye unatafuta haumuoni, huyo ndiye mtu akitaka kuinua. Sasa hivi mbingu ikitaka ikuinue ina deal na huyo sasa mtu wako ambaye ni wa rohoni.
Hebu tuangalie maandiko kisha nikupatie kile nimetaka kupatia, kisha tupambane vita. Wangapi wanasema tupigane vita watu wafunguliwe kabisa? Leo kama umekuja kujipristiokola hapa, kujifanya nini, slay queen, kujifanya ati wewe umetulia, ati wewe ni slay king, ati wewe ni hocha mbahocha mbahocha, hiyo haiwezekani. Tutapigana vita mpaka lazima ufunguke. Ambia jirani yako, mwambie stop pretending that your life is okay. We must fight tonight for God to deliver you. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili 16. Aya, mtu aniangalie Isaya 42:18. Angalia Isaya 42:18. Na mwingine anifunulie Ufunuo 3:1. Haya, tuende kazi.
Isaya mlango wa 42 kuanzia mstari wake wa 18.
Aha.
Sikilizeni enyi viziwi.
Sikilizeni. Ehe, sasa hapa kuna shida. Nakwambia kuna watu ambao wana sifa ya kwamba wako hai lakini wamekufa. Ati nani wasikilize?
Sikilizeni enyi viziwi.
Viziwi watasikiliza aje? Ehe.
Tazameni enyi vipofu,
Enyi vipofu watapata kutazama namna gani?
mpate kuona.
Mpate kuona. Fika tu kwanza hapo. Vipofu watapata wapi nguvu ya kutazama na ni vipofu? Tutasonga mbele tu. Tutasonga mbele tu. Hebu nisomee 2 Corinthians chapter 16 uanzie 1 tukisonga mbele. Na usome Ufunuo 3:1. Nataka tusome hizo vitabu haraka haraka niweze kukusaidia. Hatuwezi pigana hivi vita kama za kuonyesha adui yuko wapi kwa mwili wako. Lazima nikuonyeshe adui anakaa wapi. Sasa ni so that hata ukiomba unajua maombi yako unaelekeza wapi. Aha.
Ufunuo 3:1.
Aha.
Na kwa malaika wa kanisa lilioko Sarda andika: hayo ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
Aha. Aha. Aliyo na roho saba, songa haraka haraka.
na zile nyota saba.
Na zile nyota saba,
Nayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Lakini fika tu hapo. Yaani wewe watu wanakuona wanaona uko hai, lakini wewe umekufa. Wewe ni msukule. Anasema ninajua una sifa, unaoa, unakula, unavaa, unaishi, unaenda kazi, unarudi, unapata mshahara, lakini umefanya nini? Umekufa. Una sifa za kuwa hai. Najua ya kwamba wewe una sifa za kuwa hai, lakini wewe umefanya nini? Umekufa. Mtu kama huyo anaitwa msukule. Mtu ambaye ana sifa za kuwa hai lakini amekufa, hayuko. Anapofanya kazi inafaidishanga watu wengine. Do you know some of you mna bidii sana? Si ati kwamba mna bidii. Lakini ukijiuliza na unafanyanga bidii ya nini? Huwezi pata jibu. Kuna mtu ako hapa saa yako kwa kesha, asubuhi saa 11 atakuwa ameamka ameenda kazi. Ndio huyo kazini, akitoka akirudi anafungua kibanda, jioni anauza. Lakini ikifika mwisho wa mwezi umuulize na unakuanga na pesa ngapi? Ako na madeni. Swali langu ni je, pesa hizi anafanya zinaendanga wapi? Hiyo ndio swali najiuliza tu. Shetani atakupatia sababu za kutosha ya kwamba hii pesa nilifanyia mahali fulani, fulani na fulani, lakini sio hivyo. Nataka nikusaidie kitu hapa. Msukule ni nini? Wakati mtu anakuwepo nje lakini mtu wake wa ndani hayupo, ni msukule. Yaani mwili wako lazima uandamane na mtu wako wa ndani. Wakati mwili wako uko na mtu wako wa ndani yuko na wewe, uko sawa. Lakini wakati mwili upo hapa lakini mtu wako wa ndani hayupo na wewe, tunasema wewe ni nini? Umechukuliwa msukule. Msukule ni mapepo aina ya kiuchawi ambayo watu wanakujanga wanatoa mtu, alafu unashangaa mtu amebadilika tu. Have you ever seen unaoleka, unakaa na mzee mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, Alafu ikifika miaka 5 anabadilika tu. Unashindwa kwani mtu na anakuwa mtu tofauti na mtu uliwahi kujua miaka 5. Unashindwa what happened? Kumbe amechukuliwa nini? Si unajua uko tu hapa mwili ulishachukuliwa msukule, you can never go there. Ukiona mtu harespond, jua umekaa karibu na msukule. Na listen, msukule inaweza kukufunga hata usisikie injili. Leo nimeruhusu watu wahame. Ukiona unakaa na mtu anakaa msukule msukule, hama hiyo kiti tafadhali. Tabadilisha mara moja kwa sababu tumesema tunapigana vita. Halo? Wenye sio misukule wanisalimie, Bwana Yesu asifiwe. Haya misukule, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu wa ndani anachukuliwa, unabaki pale hivyo. Sasa unakaa mjinga, yaani unakaa tu ni kama haujielewi. Mtu wako wa ndani anapochukuliwa, wewe uko useless. Ujue hivyo kuanzia leo. Sasa leo vita ambavyo naenda kuvifanya ni kutafuta ni wewe unaitwa nani? Ni kutafuta the real you. Kama alichukuliwa akawekwa mahali, nimtafute, nimrudishe hapa. Inua mikono sema rudisha. Tutarudisha. Si rahisi. Unajua hakuna vita ngumu kama ya kurudisha. Wakati mnaenda kupigana mrudishe ni ngumu sana. Kwa sababu wanawangojea, wanapowanyang'anya wanawangojea, wanajua watakuja. The enemy is very much aware that we are going to take whatever belongs to us. That is our rightful spirit. Unaweza tenganishwa na spirit yako na ukae mtu tofauti. Can you imagine umeolekea mzee uliye naye ni msukule? Hao watu tunatembea nao, wengine ni marafiki. Can you imagine umepanda barabara gari na unabebwa na dereva ni kamsukule kana hapo mbele. Wewe jamaa liko tu hapo liko sawa, lakini msukule. Can you imagine mkanisani alafu keyboardist akuwe msukule? Mniambie utukufu utawahi shuka lini? Amechukuliwa, hayupo kabisa. Ni mwili, mnamuona ndio huyu anacheka, mnamuona kama ni mwanao anaenda shule visawasawa, kama ni baba anaamka asubuhi anaenda kazi anarudi, mama ako sawa, lakini amechukuliwa. Utu wake wa ndani haupo. Nitakuonyesha hapa, wewe relax tu. Kama utajua kama umechukuliwa msukule ama haujachukuliwa. By the end of this, because nimebakisha dakika kama 5 hivi nimalize, kama 10 hivi. Kuna dalili ambazo zinaonyesha kwamba umechukuliwa msukule. Na dalili ya kwanza ni hii: unakula sana bila kushiba. Nirudie, unakula sana. Okay. Kuna watu wako na appetite ya kawaida. Huyu mtu ukimpatia chakula atakula tu. Lakini kuna mtu ambaye mkichukua ugali kilo 2 umwekee hapa, anakaa vizuri na anateremsha tu vizuri, kanaishia kwa tumbo. Ukimwongezea wali sahani 5 anakula. Ukimwambia utakunywa chai anakuambia kidogo tu. Ukimwekea hapo thermos mzima imeenda. Ukiona mtoto wako ameanza kubehave kwa njia kama hiyo, wacha kusema kanakula, kalete nikarejeshe, nikang'oe msukule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, unahisi usingizi wa ghafla tena mzito wa mara kwa mara. Rudia, sema usingizi wa ghafla tena mzito wa mara kwa mara. Yaani huyu mtu analala tu. Mtoto amelala kwa nyumba vizuri, akifika shuleni anafanya nini? Analala. Sio kawaida. Ukiona una tatizo la usingizi, hebu angalia jirani yako, muulize, umewahi sumbuliwa na usingizi wa ghafla wewe?
Kuna mwingine amelala mchana yote hapa, lakini bado saa hii analala. Usingizi wa ghafla. Yaani huyo mtu mnapiga naye story, unasema hey, nilienda kwa mai Vaileti, ba. Kabla uangalie alishazima kitambo, hayuko na wewe, alienda. Unamwambia pita pita, alishalala, hayuko na wewe. Huyo mtu ni mwili iko pale. Hebu angalia pesa huyo mtu atakuwa anafanya na bidii, lakini pesa zake haziwezi kaa. Mtu mwenye anakamatwanga na usingizi wa ghafla, mara moja tu pap, usingizi unamchukua. Hata anaweza waingiza akiwa drive, anaweza waua. Usingizi unampatanga tu popote. Wacha kusherekea wakati unaona, wacha mtoto inaeleweka akikula, alale akikula. Sawa sawa. Lakini mzee wako anakula na analala kama anakula. Toka mbio ukuje kwa madhabahu uambie Mungu niokolee kwa sababu ni msukule. Misukule, haleluya. Sasa dalili hiyo ni mbaya. Mtu kama huyo wanakuanga in three categories. Number one, huyo mtu ukimwangalia vizuri hutafuta pesa lakini hawezi pata. Hiyo ni kategoria ya kwanza. Anatafuta kazi lakini hawezi pata. Sawa? Number two, ako na kazi lakini pesa alizonazo hazimsaidii. Number four, ako na kazi, ako na pesa lakini hiyo pesa hawezi kula chochote, haiwezi mfanyia chochote. Ukiona una hali kama hizo tatu, nimekwambia ujue wewe ushaanza kuchukuliwa msukule. Nani huyu ana uwezo wa kuchukua msukule? Mchawi. Maandiko inasema Sauli wakati Mungu anamkataa akatafuta Mungu aongee, hakuongea. Akawaambia nitafutieni mchawi, nitafutieni mganga. Wakamtafuta mganga, kisha akaenda akazungumza na roho ya nabii, akamngoa, akazuka, akapanda. Kisha Sauli akamuuliza huyo mwanamke, unaona nini? Akamwambia, ninaona mzee anazuka. Akamwambia huyo ni nabii. Kama mganga anaweza amsha roho ya nabii kutoka ndani ya makaburi, spirit yako kuingoa kwako ni sio ngumu. Haujawahi ona mtu ati alikuwa tu amekaa tu kwa nyumba hivi, alafu anatoka anagongewa na gari pale, na mnajiuliza alikuwa amekaa tu vizuri, ni nini imempeleka huko? Nijibu, ni nini imempeleka? Kama wewe si msukule, sema na sauti, ni nini imempeleka? Hakuna kitu kibaya kama uchukuliwe msukule na mwanadamu. Utakufa kama kuku. I'm telling you. Hakuna kuku ndio ufa kifo. Kifo haina mpango. Yaani wakati inaishi iko tu inafikiria imepata mwera, inafikiria imepata bibi, jioni wanachinja. Hivyo ndivyo unakufa. Yaani unakufa anywhere. Watu wenye hawachukuliwa misukule, spirit yao iko intact na mwili wao. Akienda kuingia kwa gari hivi ana sense hii gari sio salama, haizi enda. Na anaambiwa imepata ajali, sema I knew it, nilijua. Nilijua. Kwa sababu gani? Spirit yake iko sawa, iko intact na mwili wake. Usikubali mchawi acheze na roho yako. I'm telling you. Anapoikamata kuchukua msukule hivi, mami, utaamka mapema, utaambiwa jitume, utajituma. Utaitiwa motivational speakers watakuja wote. Lakini hakuna kitu kitafanyika maisha yako. Watu wako hapa, vijana wamefanya kazi lakini wapi? Wako hapo wameniangalia. Kuna watu wako hapo wana bidii bwana. Wewe unafikiria wewe ndio unalala usingizi. Hapa tumekaa. Can you imagine spirit yake ichukuliwe msukule? Unaweza pata chochote na sekunde moja, kwa sababu utapelekwa kama remote hivi. Anakuzima, anakuwasha. Akitaka ugombane anakuwasha, unagombana. Akitaka ulie anakuwasha, ulie. Akitaka upate malaria anakusukumia malaria. Yaani anakucontrol tu. Yaani kama kuna wakati nenda kupigana vita ni leo. I'm telling you. Unajua hauwezi nielewa kwa sababu ishakushika. Yaani imekushika hiyo msukule, haitaki usikie, haitaki useme amen, haitaki ukubali tupigane hii vita. Umekaa hivi umejishika hivi, msukule imekukamata.
Kuja hapo ulipo, hata ikukamata namna gani, itaachilia wewe. Bwana asifiwe sana. Usingizi mzito. Mtu unafikiri amelala kumbe amesafiri. Haiko hapo. Haiko hapo, amesafiri. Number 3, mtu huyo anashtuka akiwa ndani, anashtuka tu, hata si analala. Umeona mtu amekaa tu alafu anashtuka. Unasikia tu? Na ukimgusa tu kidogo, yani hebu utachunguza. Yaani unapita tu unamgusa kidogo, unasikia hai, hai, anajiramba. Huyo mtu hajakuwa hapo. Ni mwili imekuwa tu iko pale. Niambia tulienda semina nyingine, tunapiga tu story. Semina ya vijana, nikiwa kijana. Jamaa tumepewa vitanda, tumelala, tumeweka miguu, tumelala vizuri, tunasema hey, wase, hey, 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 hey. Na nasikia tu jamaa huko kwa kitanda. Hai, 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 hai. Jamaa alikuwa hapo anasema ni nini? Akasema mtu amekuja tu akaingia sisi ya ng'ombe amechukua betri mbili. What are you saying? Huyo akamwambia lala shenzi. Alafu akasema Ni huyu amekuwa anapiga kelele. Unasikia katoto kanaamuka anasema hey, yeah, nipatie, nipatie. Kanalia alafu Alafu wewe limama likubwa hata alifikiri unasema kanaota. Ai! Mama, kamata huyo mtoto mshikilie, wewe umeokoka na imani. Alafu ukisikia hivyo sema nimekataa, mtoto wangu hatachukuliwa misukule. Kama mchawi ana mpango wa kuchukua mwanangu hatamchukua misukule. I refuse in the name of Jesus Christ. Watoto wetu wadogo wamechukuliwa wakiwa wadogo hivyo. Watu wataki kuamini kwamba hii nakwambia ni kweli. Anashtukanga tu. Hata anatembea sema, Marion, ni nini? Umenishtua. Nimekushtua na nini? Kila siku tu umenishtua. Alafu inayoambatana na hiyo ni kwamba anakuwa active wakati amelala, hata wewe. Wewe uamke, mzee wako anafanya kwa butchery, alafu uamke anakushikashika hapa anakuambia customer ni unataka nikukatie ya ngapi? Na mzee ndio mzee anafanya kwa butchery, wewe utakaa hapo. Anakuambia customer, hapa ni steak, nikate ya ngapi? Wewe unasema ai, shindwe, shindwe, shindwe. Sikule. Mchawi anaweza kufanya ukakuwa weak. Ukafikirianga ni wewe, kumbe si wewe, umeprogramiwa. Ambia jirani yako acha kunidharau wingi, si mimi. Nimefanywa program. Na nakuwa reprogrammed leo. Utapenda wewe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyo huhisi akipokea maagizo. Umeona mtu anatembea kwa barabara hivi hivi, alafu anasimama, alafu anaangalia, alafu anarudi, alafu anasimama, alafu anaendelea na safari. Kuna maagizo anapokea na haipati. Na ni pengine ni wewe. Unaenda unasimama, unarudi. Unaanza tena, unaenda unarudi, unaanza tena, unaenda unarudi, unaanza tena. Mtu huyu anahisi akipokea maagizo. Unapoona dalili hizi, kama nitataja moja ikuguze mahali, wewe ndio nafaa nipigane vile nikufungue leo. Hata ufai kwenda nyumbani, ubaki mpaka nimalize maombi ya leo ndio uende. Ask your neighbor, unasikia ukipokea maagizo kweli? Alafu anakujiwanga na maono. Ndoto zake zote ni makaburini, msituni, baharini, kwa shimo, anaotanga tu amefungwa. Unasikia tu nimeota, ehe. Unajua ni msitu, ni bahari, anaanza. Tulikuwa mahali tumefungwa. Haya, sawa. Ndoto ya pili, haya niambie ingine, tulikuwa ndani ya maji tunazama. Niambie ya tatu, nilikuwa naanguka kutoka juu, nikaanguka, nikienda kugusa chini, nikaamuka. Mtu anaota akiwa sehemu tofauti tofauti za kutisha. Ask your neighbor, unaota ukiwa wapi? Kuna siku nilisema hivi, watu wakakuja kwa ofisi yangu wengi. Nikasema kuna watu wako Nairobi hapa. Hapa, wako hapa. Na hawajawahi ota hata siku moja wakiwa Kitengela ama wakiwa Nairobi. Ndoto zao zote ni ushago. Zote ni ushago. Ati Niliona, unakumbuka yule mama alikuanga mzee jirani? Niliota tunatenya kuni. Unakumbuka sijui nini? Niliota tunalima shamba. Unakumbuka? Hajawahi ota hata siku moja yako kanisani. Unaishi Kitengela, unaishi Athi River, unaishi Tafom, unaishi popote pale unaishi. Lakini ukichukua mtu mwenye anaishi ushago, anaishi vizuri kukuliko. Wewe una tu jina la kuishi Nairobi, lakini kuna mtu anaishi Reserve, anakula vizuri kukuliko, akiamka asubuhi anakunywa chai na mkate vizuri, watoto wake wanasoma shule poa poa, na wewe uko Nairobi hapa. Ukiona nyumba unaishi Nairobi inakaa kama ile ulikuwa unakaa ushago. Uko kwa Simba. Nimekuja kutoa watu kwa Simba kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakupeleka. Sasa wewe nimekwambia nilikuwa nakaa kwa nyumba maji inaingia na chini, inaingia na kando, inaingia na kando, inaingia na juu. Sasa hizi ninaishi kwangu na nimeanza maisonette nyingine tena. Sasa mbili. So I'm building my second home. Soon you see me building my third home. May that be somebody's testimony in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na mume wa kiroho na mke wa kiroho. Yaani unaoleka. Kila usiku unapoambia mzee wako good night, unapolala usiku kuna jamaa anakutembeleanga akifanya mapenzi na wewe. Na ukitaka kujua hii kitu ni sensitive, ukiota umelala na mtu kwa ndoto, unaambianga mke wako. Unaweza ambia mume wako ya kwamba usiku nimeota na fulani tunafanya kitu fulani. Just a dream, it's just a dream. Ni ndoto tu. Ndoto tu. Unaweza mwambia? Hata akikuuliza umewahi ota umelala na mtu, unamwambia nini? Oh, nani? Mwambie sijawahi ota. Aje utaanza aje? Na if for you to know that this is a real thing, unapoota hivyo mwanaume, unapoota unafanya ngono na mtu kwa ndoto ama mke wako, utapata nguvu zako za kiume zinashuka. Utakosa hamu kwa mkeo, upende usipende. Utatafuta ujipawa. Wanaume hoe. Wanaume hoe. Sasa wataki niseme hii, hakuna mwanaume afadhali umwambie mikono yako haina nguvu. Afadhali umwambie miguu yako haina, lakini usimwambie hauna nguvu za kiume. We, they will kill you. Hata kama hana, mwambie wewe ni waya, wewe ni simba. Sijawahi ona simba unatetemesha nchi mzima. I've just given you a secret, wanawake. Ukitaka kutunza mume wako sasa mwambie, ai, kwani uko na shida gani? Usimwambie hivyo. Shida itaongezeka juu itaanza kumkula psychologically. Mwambie tu wewe ni super. Wewe ni super. Just cheer him up. You are the conqueror, the champion. Sasa wakati anaota hivyo, akiamka asubuhi hana hiyo. Watu wale wanakuwa na hizo, in most cases wasipoota hivyo wanafanya kitu kinaitwa masturbation. Tuko na jina la kuwa hai lakini tumekufa. Na hivi ndio kwa sababu miujiza hatuwezi pata. Vitu tunakufa na dhambi kwa siri, lakini hapa tunaambia Mungu, Mungu uko wapi? Sasa hii jamaa liko tu hapa linangojea tumalize ibada liende lifanye masturbation. Unaenda kupea mapepo mimba. There is no mbegu itatoka bure, inaenda kuzalisha mapepo. Mbegu ya mwanaume yezi inaenda inazalisha mapepo. Alafu unasema nataka nisalimiwe pastor nibarikiwe. Unataka kunisalimia na mikono ya masturbate nayo wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Juu kitu kinakufanya. Sisemi kukuembarrass. Nasema nikimaliza tunapigana vita. Utatoka hapa ukishafika, kwa sababu kwangi ni wewe. Si wewe, ni kitu kinakuongoza. Utashikaje pesa bana? Utapataje promotion? Utapataje contract? Utapata namna gani? Aje? Lazima to deal. Na hiyo si wewe huwezi control hiyo. Lazima nabii aingilie katikati, aingie kwa maisha yako, angalie ni wapi mchawi amefanya ABCD, alafu sasa atoe, apigane. Ndio maana inaitwa vita. Inua mikono sema nipone.
Inua sema nipo. Jinsi vile moyo wako unatamani upone. Sometimes nikipita kwa barabara na I see a sister of this church, naambia, hey, sister so and so. Nasema, guy, prophet, the thing anaenda kuvuta ni skirt. Guy, prophet ndio ameniona. Yaani kanguo kala amevaa unasema, ai. Na nikikupata umevaa hivyo mimi nitasimama. Niambie, wow, umevaa hivyo? Haya, tuonane kanisani Jumapili. Jumapili na ubiri nikikuangalia umejifanya na nguo mrefu hapa. Misukule inakubadilisha, unakuwa na rangi mbili. Kanisani wewe ni mtu tofauti, kule nje wewe ni mtu tofauti. Na ukitaka kujua nakwambia uko na misukule, ukiamka asubuhi bila makeup, bila chochote, enda kwa kioo. Usiweke makeup, usiweke chochote, amka tu kwa usingizi hivi, enda kwa kioo. Utaona you are real msukule. Utaona msukule wako vile unakaa. Unatoka, ai, si mimi. Sasa ukienda kupiga na mimi picha kwa studio inatoanga inakutoa real. Sijui ni kwa nini. Tulienda kwa studio kupiga picha na watu wakakataa picha zao. Can you imagine wakasema hii picha sitaki. Studio. Nikamwambia but hii ndio sura yako. Akasema hapana, hiyo sio yangu. Mimi weka hiyo ni yangu. Mimi niko sawa na sura yangu. Niko sawa na sura yangu. Wamekuwekea sio yako, kifuniko. Alafu unashindwa aina fulani ya watu ndio wanakukatianga. Aina fulani. Unashindwa why am I, mbona ni walevi tu ndio wananitaka? Mtu wako soba anakuambia, how are you? You look good. Hawezi kuja. Mpaka lijamani kuje, habari. Wewe ni mrembo. Unasema, kumbe sikuno. Yaani huku kumlevi. Lakini a type of people ndio wanakuja. Kuna kitu umepandiwa ina attract ya watu. Kuna mtu ananiangalia anasema na huyu prophet anasema point. Kama unasema hivyo piga makofi jameni, piga makofi tu. Mungu akubariki sana. Unakuwa na tabia ya kusahau. Uko na simu kwa mfuko alafu nani ameniona simu yangu? Nani ameniona? Nitawachapa nyinyi watoto. Mleta simu yangu. Mbona unatafuta anasema kumbe iko kwa mfuko. Ndio hii natafuta iko kwa mfuko wangu, ndio hii hapa hivi. Unapoteza shilingi 1000. Nani tumekuwa kwa hii nyumba watu watatu. Tumekuwa kwa hii nyumba. Unakosana na marafiki. Alafu wakati wanaenda unapata kapesa kumbe uliweka juu ya kabati. Sikumbuki. Nasahau sahau haraka na bwana namna gani? Sahau haraka. Unasahau tu. Ai, unaniangalia aje, unaniogopesha, niangalie vizuri. Look at your neighbor, unaniangalia vibaya bwana. Look, kilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na tabia ya kusahau. Hiyo ni dalili ya kuchukuliwa msukumo. Yaani unapoona hiyo dalili ujue wameshaanza kukuchukua. Kuna watu wanafanya kazi kwa spirit yako. Hizo vitu zinakaa so physical lakini sio physical. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unapenda unapopita sehemu za ajabu zinakuvutia. Like ukiambiwa hii ni Lang'ata. Lang'ata. Una kioo tu kwa kioo tu kwa rembo. Ay, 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 makaburi. Kumbe inakuwa, yani unapata unakuwa attracted kwa vitu za ajabu ajabu. Ukiambiwa huyo mtu alikufia hapa. Guy, hapa. Unakuwa unavutiwa na pale mtu alikufia. Unapofika Salgaa unasema hapa ndio watu wanakufia. Black spot. Ha? Salgaa, enda pole pole, enda pole pole, enda pole pole nione. Ukipita pastor anahubiri kwa barabara, Yesu anasema njoo kwa Yesu, hauna haja. Lakini ukisikia wanapigana, hai wapi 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 wapi? Kuna vitu zinakuvutia. Unapochukuliwa msukule, utapata unakuwa attracted towards evil things. Ndio zinakuvuta tu. Ukiambiwa twende tufanye, huna haja. Twende tupigane. Twende, twende. Twende tupigane bwana. Twende, twende ke nini? Twende. Unasikia kabisa uende vita. Unasikia uende vita kabisa. Umechukuliwa. Unapoona dalili hizo, jua maisha unayoishi sio yako.
Ambia jirani yako, unapoona dalili hizo, jua maisha unaishi sio yako. Unakuwa na tabia ya kujitenga na watu bila sababu. Haujitengi usome Biblia, haujitengi ufunge, haujitengi uombe. Wewe katoto kameanza kujiweka tu huko huko. Ati wewe anapenda kukaa peke yake. Wewe piga mtoto kofi. Upunga na liteki. Mwambie kuja hapa. Lazima mtoto ajue kukaa na wengine. Wewe mwenyewe ukiona umeanza kudevelop tabia za kukaa peke yako all the time, unajipata unataka ukae peke yako, there is a problem. Kuna watu wanakufanyia kazi, unajitenga na watu. Alafu anakuwa na tabia ya kupotea, alafu anaonekana. Umeona mtoto mnatafuta tu within 30 minutes. Junior, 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 mnatafuta, mnaenda kwa maploti, mnaingia wapi? Alafu mnakapata kamekaa nje ya gate tu kana, ama kanakuja tu kenyewe na katuli ka resenjo, unaona kanaingia tu pole pole. Na kanini katuli. Kameshiba ninja, ninja na 3 years ninja anarudi. Mashindwa. Huyu ninja amekuwa wapi? Ana wasiwasi, amechafuka. Na penye anatokea, mmetoka kumta. Ukisikia anapotea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, that is a spiritual issue. Leta shughulikiwe. Kama ulikuwa na shida ya kupotea potea, uko hapo ulikuwa unapotea potea, it is a spiritual issue. Nataka nimalizie. Mnahisi mko wawili. Kuna mtu anatembeanga lakini anasikia kama uko wawili. Unasemanga Waluya, moyo mmoja ilikuwa inaniambia niende, moyo mwingine, kwani uko na mioyo ngapi? Wewe ni msukule wewe. Ati moyo mwingine iliniambia niende, moyo mwingine kaniambia nisiende, msukule. Kuna moyo hapo. Uko na mioyo mingapi wewe? Kitu ilikuwa inaniambia. Ni kitu gani ilikuwa inakwambia wewe? Unahisi kuna mtu anahisi kabisa. Mpaka unajua kuna mtu hapo ukimwambia inama ufunge kiatu, hawezi funga. Na haumwi popote. Nifanye mfano uone. Yaani amechoka. Amechoka. Unahisi kwa wawili. Na hiyo wanasukumianga wale watu wanataka wavunje ndoa. Mtoto ako na miaka 27 ameoleka akiwa na 25. Miaka 2 kwa ndoa. Unafikiria yeye ndiye baba sasa wa kijana wa hiyo boma. Umejiachilia tu. Wewe na kula zamani mwibo mgenda kwa sababu na umechoka. Unahisi mwili wako uzito unaohisi sio ule wa ukienda kupima unasikia ni kama uko na 120, lakini ukienda kupima uko na 60. Lakini ukitembeanga unasikianga ni kama uko na 120. Mtoto uko na below that, alafu ukienda kuoga unakalia stool.
Dynamic. Our God is a good God.